Uislamu ni dini ya amani, dini ambayo imetakasika katika misingi ya upendo, umoja na mshikamano katika kusaidiana na kufanya mambo ya kheri na kukatazana maovu ili kupata fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amani hiyo iliyokuwa ndani ya mioyo ya Waislamu hivi sasa inaanza kupotea kwa kutoaminiana kwa baadhi ya watu ambao huthubutu kuiga tamaduni za nchi za Magharibi ambazo haziendani na tamaduni na maadili ya dini ya Kiislamu na dini nyingine pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Katika visiwa vya Zanzibar tulishuhudia harakati nyingi za dini ya Kiislamu zikihusisha watoto kuweza kuitambua dini yao kwa kushiriki katika mashindano ya Qurani ambayo yalifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na kufanya ibada mbalimbali ikiwemo ibada kuu ya swala ya watoto hao. Ingawa haya yanafanywa na watoto wenyewe katika makuzi ya kusoma Qurani na kupenda dini yao, wamejitokeza baadhi ya walimu wa vyuo vya Qurani, watu katika maeneo wanayoishi na hata walezi katika familia ambayo wamekosa imani na utu wa kibinadamu katika kumlinda mtoto ili kumsaidia asikumbane na majanga ya udhalilishaji.
Tunalo tatizo jingine la malezi ya watoto wetu. Watoto wetu wanaanza kusahau utamaduni wetu, silka zetu na nyendo zetu kwa sababu ya utamaduni mpya ulioingia duniani, hasa katika mitandao hii ya kijamii. Si vibaya kwenda na wakati, lakini suala la kutanabahisha watoto wetu kusimama na msingi ambao tunatoka nao ni wajibu wetu. Lazima tufikiri zaidi, tubuni zaidi, tutaalamishane zaidi ili watoto wetu wasitoke katika misingi tuliyotokea.
Katika mikutano inayofanyika hapa nchini siku hadi siku, tumewasikia baadhi ya viongozi wa serikali na viongozi wa dini pamoja na taasisi mbalimbali wakikemea kuhusiana na unyanyasaji huo, pamoja na kuwataka wazazi kujitahidi kuwalea watoto wao katika maadili mazuri ya dini ya Kiislamu pamoja na kuwapeleka katika vyuo ambavyo vinafundisha vizuri elimu hiyo ya dini.
Na yote haya yatatokana na namna bora tutakavyoandaa watoto wetu.
Kwa hivyo hoja ya kusema kuwa dhambi hizi zimetokana na Bilisi, bila shaka Bilisi amekuwepo miaka yote na dhambi zimekuwa kwa miaka yote, na yeye ndo aliyechukua ahadi kwamba watabadili umbile la Mwenyezi Mungu, akasema wala yughayyirunna khalqallahi, watalibadili umbile la Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanafikiri kwamba vile watabadili umbile la Mwenyezi Mungu labda chakula watatia puani. Bilisi hana haja ya kutushawishi chakula tutie puani, kwa sababu anajua kuwa ukishatia puani utakwenda chafya, siku ya pili ufanyi tena. Hawezi kukwambia kahawa tia sikioni, kwa sababu anajua utaungua na siku ya pili utafanya tena. Lakini atakushawishi ufanye jambo kinyume cha maumbile ili siku ya pili ufanye tena, na siku ya tatu ufanye tena, na kesho na kesho kutwa, na mtondo na mtondogo, uendelee hivyo.